Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tone jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kuweza kuungana na mimi mwanzo mwisho mwa matangazo haya kusogezea kikosi cha Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambacho kimesheheni wachezaji kutoka timu tofauti tofauti wakiweza kuiwakilisha Taifa Stars ama Tanzania katika mchezo wa leo dhidi ya Congo. Ninacho kikosi hapa ambacho kinachoanza leo hii dhidi ya DRC ya Congo, ambapo ni mechi ya marudiano. Unafahamu ya kwamba mechi ya kwanza pale Congo Tanzania alikufa kwa bao 1-0. Vipi kwa upande huu itakuwaje kwa mara nyingine tena, ambapo wanakwenda kukutana wawili hawa katika uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa. Hii hapa ni Winner Media, kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Tuendelee. Bana, leo hii golini anasimama golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine bali ni Ali Salim Mtoro. Unafahamu kwamba ndo golikipa namba 1 kwa sasa ndani ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwa wachezaji walioitwa kwenye mechi hizi mbili za kufuzu AFCON, akiweza kupewa majukumu hayo katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo leo hii atakuwepo golini, lakini beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Lusajo Mwaikenda. Unafahamu bora wake ni kijana kutoka pale katika klabu ya Azam FC, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Azam, na sasa mwalimu Hemed Morocco ambaye anahusika na timu ya taifa ya Tanzania ameweza kumpatia nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu mkubwa wa leo, mchezo ambao umebeba matumaini ya Watanzania kufuzu pale AFCON. Kwa hiyo tutarajii kuweza kuona makubwa kutoka kwa Lusajo Mwaikenda katika eneo la beki namba 2. Lakini katika beki namba 3 yupo mkongwe kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine bali ni huyu mwingine unazungumzia hapa Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Unafahamu ubora wake, ni moja kati ya watu muhimu kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba katika eneo la kushoto. Leo hii mwalimu amesema ya kwamba atasimama katika eneo hilo la kushoto akiendeleza ubora wake ambao anaofanya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba mpaka sasa na magoli 2 akiwa na assist 1 na kikosi cha klabu ya Simba. Lakini tutaweza kuona ubora wake leo hii katika mchezo huu wa taifa ambao ni Taifa Stars. Lakini unazungumzia beki namba 4 atakuwepo Dickson Job. Unafahamu ubora wake, uimara wake, ni moja kati ya beki ambaye anapatikana pale na kikosi cha klabu ya Young Africans, na ubora wa Dickson Job unadhihirisha yale yaliyomo kutokana na timu yake tu ambayo anaichezea ya Young Africans kufanya vyema kabisa katika mchezo wa ligi kuu, ambapo mpaka sasa safu ya ulinzi ya klabu ya Young Africans haijaruhusu bao lolote kupenyeza katika lango lao. Kwa hiyo ubora wa Yanga unaakisi na yale alionayo Job. Lakini beki namba 5 atakuwepo Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wanacheza. Ubora wa Ibrahim Bacca unaakisi yale yote yaliyomo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na ubora wake kutokana na namna ambavyo amekuwa akisaidia klabu yake ya Young Africans katika kujilinda zaidi. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia nafasi kubwa ambayo atakaweza kucheza katika mchezo huo mkubwa.
Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Lakini beki za katikati na kushoto tayari zimeshaweza kukutajia hapo, lakini naingia katika upande wa viungo ambapo namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Adolf Mtasingwa, kiungo bora kabisa kutoka pale ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji mahiri kweli kweli, aliweza kukichafua katika mchezo uliopita dhidi ya Kongo pale katika nchi ya Kongo, ambapo uliweza kushuhudia katikati mambo yalikuwa hayapitiki, hayaendi pasipo Adolf Mtasingwa kuamua kwamba awachezeshe vipi kwa sababu ya ubora ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo huo. Lakini namba 7 utakutana yupo pale si mwingine bali unazungumzia Clement Mzize akiweza kutokea eneo la pembeni katika mchezo huo. Unafahamu ubora wa Clement Mzize, moja kati ya vijana ambao wanakiwasha kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Young Africans, moja kati ya mastrika hatari na tishio katika safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars. Kwa hiyo ni mtu tegemezi katika kikosi cha Taifa Stars katika siku hii ya leo. Lakini unazungumzia kwa upande wa namba 8, namba 8 atakuwepo kiungo kutoka pale katika klabu ya Young Africans, mwingine bali ni hapo nazungumzia huyu ni Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake mchezo uliopita, na yeye pia aliweza kucheza akaonyesha ubora mkubwa sana katika eneo la katikati akiwa pamoja na hapa nazungumzia Adolf Mtasingwa, wakaweza kusifiwa kwa ubora ambao walikuwa nao katika mchezo huo mkubwa kabisa pale Kongo kwa kuweza kuwafunga viungo wa katikati wa Kongo na kuweza kuwapoteza. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo pattern yao ilikuwa nzuri kati ya Adolf Mtasingwa pamoja na hapa nazungumzia sio mwingine bali ni Mudathir Yahya. Lakini katika upande hapa nazungumzia wa namba 9 atakuwepo Mbwana Samatta akiweza kusimama katika eneo hilo la namba 9, na unafahamu shughuli ya Mbwana Samatta, wengi akisema kwamba Samatta amezeeka, pengine leo ndio nyakati ambazo za kurudisha matumaini ndani ya kikosi cha klabu ama ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa namba 10 utaweza kushuhudia akiweza kusimama si mwingine bali ni Feitoto ama Faisal. Ubora wake unadhihirisha namna gani ambavyo amekuwa ni tishio kwelikweli kwa sasa ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, akiwa tayari ameshaweza kuwafungia bao. Kwa hiyo sio mtu wa polepole. Lakini pia namba 11 atakuwepo Kibu Dennis Prosper kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ya Kibu Dennis kila mmoja